Tuna Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni ambalo miongoni mwa kazi zake ni kusajili wasanii wa aina zote Zanzibar. Wasanii wetu wa kasida wanatakiwa wajisajili mtu mmoja mmoja, kila mmoja ajisajili, ambao masharti yake ni madogo, ili sasa fursa ikitokea anatumia usajili wake. Bila ya kusajiliwa itakuwa tunajidanganya. Tutafika pahali tunahitaji, tumeona fursa, tunahitaji kusafiri, tunataka kibali kutoka serikalini, tunakikosa kwa sababu hatujajisajili. Ili sasa kuepusha yote hayo, kuna usajili wa mtu mmoja mmoja, kwa maana ya mtu binafsi, ambayo masharti yake ni madogo sana, na kwa kuwa tunao muda wa kutosha, si vibaya kama nitatumia fursa hii kutaja kwamba yoyote ambaye anafanya sanaa ya aina yote Zanzibar anapaswa kujisajili kwa kuchukua barua ya sheha, kuleta kitambulisho cha Mzanzibari, picha mbili na 20,000. Maana yake unajisajili wewe peke yako. Na ukitaka kujisajili kama kikundi, unatakiwa kuwa na katiba, kuwa na orodha ya wana kikundi, kuwa na barua ya sheha, shehia, ofisi ipo, pamoja na pesa shilingi 100,000 kwa sasa. Ilikuwa 150,000, lakini imepunguzwa imekuwa 100,000. Hapo sasa utaweza kupata fursa zote ambazo zinapatikana ndani na nje ya nchi. Ikiwa hujajisajili Baraza la Sanaa, usitegemee kwamba itatokea fursa ama mashindano yoyote ya kitaifa ama kimataifa utaweza kushirikishwa, na inawezekana katikati ya shughuli ukaja ukakatishwa na badala yake ukapigwa fine, kitu ambacho ilikuwa inawezekana kuepukika. Kwa msingi huo, naomba kutoa ushauri wa bure. Kama tulivyoambiwa makofi halipiwi, na huu ushauri ninaotoa haulipiwi. Na shauri vijana wote ambao wanataka kufanya sanaa Zanzibar, milango imeachwa wazi na viongozi wote.